Tunaendelea na sehemu ya saba ya dodoso la Tundu Lissu, na hapa tunazungumzia cross examination ya Mheshimiwa Lissu dhidi ya shahidi Ntamamilo ambaye anajulikana kama Bwana Jera. Mheshimiwa Lissu anasema, na mazungumzo ya Kisabo pia ulisema yasimamiwe kwenye ofisi ya kaimu mkuu wa gereza. Ntamamilo anajibu ndio. Mheshimiwa Lissu anauliza, na tunakubaliana wale wote akina Mumbi, Legal Officer Stima, Koplo Dani na akina mama watatu, je, hawa watu walikuwepo humo? Ntamamilo anasema si kweli, huwa wanatoka, wanaacha mazungumzo yafanyike. Jaji akauliza, Lissu, umeridhika na majibu ya shahidi? Mheshimiwa Lissu akasema ngoja, nataka kukamata watu waongo waongo. Lissu hapa anafungua bomu moja kwa moja, anakataa kukubali majibu ya kawaida, anatangaza nia yake ya wazi kuwa anataka kukamata waongo. Hii inaonyesha mkakati wa ujasiri na kujiamini katika ushahidi aliokuwa nao. Mheshimiwa Lissu anaendelea, kumbe maafisa wote mule chumbani wanatoka nje. Sasa soma kiapo chenu ndugu yangu, na kusomea kwenye kiapo chako. Kiapo kinasomeka kuwa walikuwepo. Ntamamilo anasema kuna ambao walikuwepo na kuna ambao walitoka. Mheshimiwa Lissu anaendelea, waliokuwepo ni akina nani? Ntamamilo anasema waliosindikiza. Mheshimiwa Lissu anasema ni akina nani? Ntamamilo anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anaendelea, waleta maombi wote wametaja majina ya akina Mumbi, Koplo Dani, akina mama watatu mule ndani, legal officer na mtu wa usalama. Wamewataja majina, wewe unasemaje? Ntamamilo anasema sikubaliani nao mimi. Hapa tayari shahidi anaanza kujipinga yeye mwenyewe. Awali alikubali mazungumzo yafanyike ofisini, sasa anasema wengine walitoka. Lissu anamkaza kwa kulinganisha na kiapo na maombi yaliyotajwa majina. Hii ni mbinu ya klasiki sana ya cross examination, kutumia nyaraka zilizopo kumpinga shahidi. Lissu anaendelea, twende kwenye ofisi ya Leja ACP, soma sub namba 4 tarehe 24 mwezi wa 12. Ulisema alipokuja Kisabo asimamiwe kwa kaimu mkuu wa gereza na kusema wafanyie ofisini, ukawataja majina ambao wanapaswa wasimamie. Lissu anasoma maelekezo aliyotajwa Mumbi, Mohamed Hamisi, Stima na maaskari. Ntamamilo anasema sio kweli. Mheshimiwa Lissu anaendelea, umewahi kuhudhuria mazungumzo hayo kwa Lecha? Ntamamilo anasema sijawahi. Watu wanacheka. Ucheshi mahakamani unaanza hapa. Shahidi anakana hata kuhudhuria mazungumzo aliyoyaelekeza yeye mwenyewe. Hii inaonyesha ama kutojua au kujaribu kuepuka. Lissu anatumia nyaraka rasmi sapo namba 4 kama silaha yenye nguvu. Lissu anaendelea, tumewahi kufanya mazungumzo ofisini kwako mimi na wakili wangu. Ntamamilo akasema sio kweli. Lissu akasema tarehe 12 mwezi wa 12 imeandikwa sub 6. Ukiona siku hiyo niliyosema tarehe 12 mwezi wa 12 ulielekeza hivi: kaimu mkuu wa gereza, mtu wa usalama na mwanasheria wa gereza. Kweli au sio kweli? Ntamamilo akasema kweli. Je, hawa waliowaelekeza wote zaidi ya watatu walikuwepo? Hawa hawakuwepo kwenye haya mazungumzo? Ntamamilo akasema hawakuwepo. Mheshimiwa Lissu akasema walisikiliza au hawakusikiliza? Ntamamilo akasema hawakusikiliza. Mheshimiwa Lissu akasema waliwezaje kusimamia mazungumzo wakati hawakuwepo na hawakusikiliza? Ntamamilo akasema kuna facial impression. Majaji wakabidi wacheke. Hapa ndipo kelele za ucheshi na kushindwa kwa mantiki. Facial impression ni jibu la kushangaza kabisa. Lissu anamkamata vizuri. Jinsi gani mtu asiyewepo anaweza kuona facial impression? Hii inafanya mahakama yote icheke. Ntamamilo anasema naomba nifafanue. Mheshimiwa Lissu anasema sitaki unifafanulie. Sasa kama hawakuwepo, facial impression walizionaje wakati hawapo? Ntamamilo anasema hili ni swala la kisheria na tunamkagua wakili kitambulisho. Mheshimiwa Lissu akasema nani kakuuliza hayo? Jaji akasema usipotezee muda, hebu soma maelekezo yako. Ntamamilo akasema ukiona wanakumbatiana hayaruhusiwi. Jaji akasema uliwaelekeza wafanye nini? Ntamamilo akasema walisimama mbali wakawa wanaangalia. Mheshimiwa Lissu akasema sasa waeleze majaji kama kitendo cha kukumbatiana ni maneno au vitendo. Ntamamilo akasema ni kitendo. Mheshimiwa Lissu akasema ulisema wakasimamia vitendo au maneno? Ntamamilo akasema mazungumzo, yani maneno. Watu wakasonya. Majaji wakawa wamekasirika na watu wengine wanacheka kimya kimya. Jibu hili limewakasirisha majaji. Shahidi anajichanganya kati ya maneno na vitendo. Anajaribu kubadilisha maana ya simamia mazungumzo kuwa angalia vitendo vya kimwili. Hii inaharibu uaminifu wake mbele ya korti. Mheshimiwa Lissu akasema sasa twende kwenye sub namba 6 ukurasa unaofuata. Wapo mawakili watatu ambao ni Catherine Chanjalita, Shumamoyo na Constantini. Umesema admin officer simamia mazungumzo yao kwa karibu. Sasa swali langu, simamia kwa karibu mazungumzo yanaweza kutekelezwa bila maaskari hao kuwepo?
Ntamamilo akasema sijasema wasikilize, nimesema wasimamie kwa karibu. Hii ndiyo cross examination kamili kama ilivyotokea. Lissu alikuwa vizuri sana katika maandalizi. Alitumia nyaraka kama SAP namba 4, SAP namba 6 na kiapo kama silaha. Shahidi alijichanganya mara kadhaa na kutoa majibu yaliyo ambayo hayashikamani kabisa na mantiki, kama vile jibu la facial impression. Mahakama ikacheka sana na wakati mwingine ikakasirika, ishara kwamba ushahidi ulikuwa dhaifu. Hii inaonyesha umuhimu wa uaminifu na kufahamu maelekezo yako mwenyewe wakati wa kutoa ushahidi. Endelea kuwa nami, ninazidi kukuletea taarifa kadri zinavyotusikia. Wewe niambie nini maoni yako kuhusiana na hii kesi kadri kwa sasa hivi ilipofikia. Unaona huyu shahidi ni shahidi ambaye tunaweza tukamtegemea kwenye kesi hii, au unaona tayari kashatolewa kwa knockout? Sababu Tundu Lissu anazidi kupeleka mashambulizi na inaonekana anazidi kujikanyaga yeye mwenyewe kulingana na maelekezo ambayo alikuwa nayo hapo awali, mpaka imebidi majaji waingilie na kusema hebu soma maelekezo yako, acha kujichanganya. Nini maoni yako wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii kuhusiana na hayo? Tuandikie hapo na mimi nitakuletea dodoso namba 8